Karibu Tuzo Online.
Ushindi tu. Yaani leo nimeshukuru nimepata ushindi pamoja na kuwakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Haiwezekani ligi kuu Tanzania bara iwe ina ubora, tunakamata nafasi ya 4 kwa ubora. Alafu kienda kuangalia msimamo wa ligi Tanzania bara linaongozwa na wahuni. Unaona wale linaongozwa na wahuni. Why? Sisi kama Yanga mabingwa wa nchi tumesha hawa wahuni walikuwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara kwenye msimamo wa ligi, nishakurupusha tayari. Ligi yetu Tanzania bara ina ubora wake mpaka sasa hivi kwa nafasi ya 4 kwa ubora. Sasa haiwezekani ukija kwenye msimamo wa ligi waongoze wahuni hawa, haiwezekani. Na ndio maana nilikuwa nalia kila siku, ila nashukuru leo nishakurupusha kwa msimamo wa ligi, watausikia. Sasa uzuri tunapiga masefila mpaka kutangaza kombe la Golden. Unajua kupiga selfie bila kuwa na kombe huo sasa na uchawa. Sasa mmetangulia stendi kidu, nauli ninazo mimi kidume. Sasa hivi unaona baridi na unipiga huku juu mimi, ndio maana mlikuwa mnabweka sana baridi baridi.
Sasa hawa bwana tushawazoea mdomo mdomo bwana. Sisi tushawazoea ni mdomo mdomo bwana. Ni shughuli yenu leo. Yaani nyinyi kama status tu yani. Na leo kesho tunarudi wenyewe juu hapa. Umeelewa?
Kwamba mzee wa utopolo una kamdomo kumbe.
Hawa kamdomo tunawazoea kamdomo siku zote ndo wanavyoongea hivi. Ndio maana amewashinda hata klabu bingwa huko. Mdomo hautakiwi kwenye football bwana. Cheza. Unapaliwa nini?
Mua bwana mtamu bwana.
Hii ndio level yao, umesikia? Yanga level zao ndio hizi. Ndio. Kagera hizi ndio level zao. Kagera wale gapo kwenye kombe la CRDB Federation ndio level zao. Sio kule. Kwa wanaume hawana huko, kwa wanaume hawa hawawezi. Simenielewa? Kwa sababu hii ni veterani. Simenielewa? Mimi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu hapa. Simenielewa?
Nani mchezaji wako?
Mchezaji wangu mjua anavaa namba 7 mgongoni. Yesu kaja kwa mkopo. Yuko kwa mkopo hapa. Sisi tunamalizana na wenyewe kwa hiyo. Simenielewa? Sisi nimekuja kumwangalia mchezaji wangu, sijaja kuangalia kitu kingine. Yuko kwa mkopo. Kwani wenyewe hawajui kama yuko kwa mkopo pale? Sisi tumekuja kuangalia hawajui kama yuko kwa mkopo.
Max, Ndugu zanguni, mimi ni shabiki sio, ngoja. Mimi ni sio shabiki mpiga kelele, ni mwanachama. Kila kinachotokea Jangwani mimi nakijua. Unajua unavyosema Max Nzengeli unamtaka, labda huyu hajafuata desturi za Yanga na masharti yake. Na mimi sijawahi kuona mali ya serikali ikauzwa. Bwana, Max Nzengeli wamchukue hawa viumbe ambao hawana pesa na tajiri cha kubanga anasema kwamba aliwekaga milioni 200 mpaka leo ameshindwa kulipa madeni ya CAF. Hivi Max Nzengeli unajua anauzwa shilingi ngapi? Mali ya serikali ile. Nimeangalia ndugu waandishi wa habari, kila siku nyewe tunaonana. Max Nzengeli akienda kwa hawa viumbe, siku hiyo tukikutana uwanja wowote Max namuona anacheza kwa hawa viumbe. Nimekwambia hivi, kila toto utakaokuwepo pale alovaa nguo nyekundu, kila toto naligia 20,000 20. Max Nzengeli tupo naye na tunatamba naye. Bwana walianza na nani? Walianza na Aziz Ki, wamemchemka. Wakaanza kwa Pacome, wamemchemka. Walikuja kwa Feitoto, wamechemka Mendazam. Wamekuja sijui kwa nani yule mtoto kutoka Iringa, yule mdogo wangu Mzize, wamechemka. Sasa washahamia kwa Max Nzengeli. Alafu sasa wasichokijua Yanga ilivyo kwamba mchezaji kama bado anahitajika ndani ya uongozi wa Yanga kuendelea kukiputa mitaa Jangwani, yani hata waje wagalegale wafe, hawana uwezo wa kumchukua mchezaji wa Yanga. Ukimwona mpaka mchezaji ameenda upande wa pili, ujue uongozi wa Yanga wamemtakia tu go to head. Lakini hivi hivi nimekwambia hivi watagalagala. Bana Max Nzengeli si yule pale. Bwana wanavyosema msimu 2025 26 wanakwenda kumchukua Max, labda sio Max Nzengeli huyu hapa. Unajua unavyosikia Max, labda Max mwingine sio huyu. Nzengeli afisa kuchomekea, tupo naye na tunatamba naye. Mali ya serikali, washawahi kuona mali ya serikali inauzwa ndugu yangu? Mbona kuna vitu vingine unajua hawa wanataka watutoe mchezo, yani wanavyoongea kwamba Max Nzengeli anaenda upande wa pili, hawa wanataka watutoe mchezoni kuelekea mechi husika, na sisi tunasema kwenye reli hatutoki. Max Nzengeli tunatamba naye na ishu yao tushaishitukia. Kwa hiyo hapa wanacheza wanapiga piga pwagu paguze. Max Nzengeli, waambie mashabiki wa Yanga na nyinyi bwana, nyinyi hivyo, ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Mimi najua wanaozagaza haya maneno haya ni watoto wa Modi. Tuambie ligi kuu Tanzania bara imeshaanza, imesharudi leo tarehe 1 mwezi wa pili.
Bora nataka tutoe kwenye reli kwanza. Waambieni hivi, mali ya serikali haiuzwi. Tunamaliza msimu huko sasa kuelekea msimu ujao 2025 26 ndio tutaanza kujadili nani aende nani abaki. Nikwambie kitu, wanaozagaza maneno haya ni watoto wa Mode. Watoto wa Mode wanataka wachezaji wa Yanga lakini wanashindwa. Kwa mfano msimu huu ligi kuu Tanzania bara kwenda kwanza, walimbandika mpaka na nani na jezi nani Aziz Ki. Aziz Ki si yule pale bado tupo naye na tunatamba naye. Dirisha dogo hili hapa walimbandika jezi Pacome. Yule pale tunatamba naye. Mzize walikuwa wanamtaka yule pale tunatamba naye. Kwa ogopa matapeli, mali ya serikali yauzwi. Sasa tuambie watoto wa Mode, wao hazi yao kuchukua kina Debora, hazi yao ni kuchukua kina Mpanzu. Dakika 60 ulimi ndala yule, hana pumzi yule. Kwa hiyo kwenye hazi ya kina Aziz Ki, unajua nikwambie kitu, yaani watoto wa Mudi ili wamtake mchezaji wetu, yaani watoto wa Mudi wale wao hawanyoe. Sasa wanamjua Aziz Ki alimnyoaga yule Manula mpaka leo mbavu zilienda upande, mpaka leo ile block basi one misery, mpaka leo Manula kilalaga anabaki anaweweseka anaota. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, mali ya serikali iuzwi, tupo nao na tunatamba nao. Mechi ikishaga unaonaga mashabiki wa Yanga wanavyohapa hela wachezaji hapa. Na hizi ulishuhudia kwenye mechi ya Dube, tuliondoka na mpira hapa. Dube aliondoka na begi zima mpaka akaita punda akabeba hela ile. Hela ilivyokuwa nyingi. Anakuja Pacome juzi juzi mechi ya Fountain Gate. Aliondoka unaambia mpaka akaitanua gari kaja kubeba hela hapa. Sasa aondoke aende wapi? Kibwana kaka. Kwanza mwambia mpaka sasa hivi nani we kocha wetu Ramovic mmewambia kwamba amepata tuzo ya kocha bora mwezi Desemba. Mmewambia kwanza. Alafu mmewambia kwamba mchezaji bora wa mwezi Desemba mmewambia kwamba ni Mzize au hamjamwambia? Ile ndio striker la kimataifa kutoka Iringa. Si wa yetu tuwaambia tuna ubora, tuna ubora kweli kweli. Haya kwao kuna nani kule? Hatuchezi sisi na hatuchezi na watoto, mtoto yake ni Nepye, hawezi kucheza na sisi. Mtoto wa Mode ni mtoto sana. Ukitaka kuamini ni mtoto sana, subiri mwezi wa 3 tarehe 8 nitambonda na kwenda kusambaratisha benchi zima la watoto wa Mode lile. Sisi ndo wakali wa hizi kazi, na ndio maana leo tumekutana kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square hapa, ila leo tumeshindwa kutimiza, lakini tumewapa kitu cha 4G, tumepanda kule juu. Yaani mpaka sasa hivi mimi baridi nampiga huku juu ile mitoto.
Mmetamba kwa masaa 12 tu.
Sasa ukisema masaa 12 toto la Mudi wewe kwa papatu papatu zile, una imani kweli nakwenda kushinda kesho? Nimekwambia na wasiwasi kesho wale Tabora wanakwenda kusambaratisha benchi la ufundi la watoto wa Modi. Maana kihama anachokwenda kukutana nacho mtoto wa Mudi kesho, atapigiwa pila winome pila uyangasule kule. Benchi zima wanakwenda kulisambaratisha. Katika watu ambao hawana utulivu, hawana watoto wa Modi. Eh bwana, si tu hapa Jumatano tutakutana hapa hapa. Vichwa vya habari, waandishi habari mtasema wenyewe kwamba wale Tabora wasambaratisha benchi la ufundi. Kesho mkuu wa mkoa wa Tabora yupo uwanjani akiwa, maana mpaka sasa hivi yule mkuu wa mkoa kawaidi milioni 500 na kashawapa advance milioni 250, bado 250. Hiyo nyingine na akendo anakwenda kuagea kesho. Na yeye anasema yupo kama Mama Samia Suluhu. Mpira ukiisha tu pesa hapo hapo uwanjani. Mtoto Mudi anakwenda kutokea wapi kwa papatu papatu zile kaka? Mimi kwanza ninachoshukuru mpaka sasa hivi nacheka ha ha ha. Kupigwa na baridi huko juu, baridi kali sana. Mimi mbona mnifuniki nyie? Nifunikeni nashuka jamani, baridi kali sana. Nifunikeni jamani, ka baridi kali. Maana tu hapo huko naendelea kula mua. Bwana naendelea kula mua namna hiyo.